Hello, wacha nicheke. Leo ndiye nimelearn ile kitu watu wanasemanga, lakini ukweli. Leo nimekubali Wakisii na Wakikuyu ni wameshika hiyo uchumi ya Kenya. Hata unasemanga Orea, unasemanga wengine. Wale wengine wanasemanga wanataka kupiga kura kupunish Kikuyu. Kweli wewe mwenyewe ndiye utajipunish. Hakuna, hakuna, hakuna kitu tuko nazo hata ngapi. Leo hii Wakikuyu walitii, wakasema wanaenda kwa birthday ya Ojwang town. Hakuna gari ya Kikuyu inakimbia hata barabara. Wakisii pia walikubali tunaenda Saba Saba. Wale watu tunasema ni one term. Kama unataka kujua one term ndio wameshika uchumi ya Kenya. Hakuna kitu kingine, ni one term ndio wameshika uchumi ya Kenya. Wale wa kutoka Central wamesema leo hii wanapumzika mpaka magari zao zote. Tena Wakisii wamesema wanapumzika mpaka magari zao zote. Endeni uone vile watu wamekwama Country Bus. Endeni tu saa hii. Saa hii, saa hii, endeni tu watu Country Bus. Uone vile watu wamekwama na bag zao. Na mtu anasema, "Nataka kulipa. Nataka kupiga kura." Una punish boss wako. Si, una punish boss wako. Wakisii wanapumzika. Ndiye nataka kujue. Ndiye ujue. I want you to know you have nothing. Na Wakikuyu na Wakisii, sana sana Wakikuyu have nothing to lose. Hata Ruto akienda 10 bila break. Totally, they have nothing to lose. Hao watu wamejipanga. Leo hii, watu wanatembea mguu kwenda town. Watu wanatembea mguu, magari zao wameweka kando. Wamesanya pesa. Leo hii walisema wana relax. Yaani watu uchumi ya Kenya wana relax. Ruto hakuna pesa anapata leo. Hapa Nairobi hakuna pesa. Endeni uangalie kama hata kuna gari, hakuna. Hakuna. Ndio ujue hao watu wameshika uchumi ya Kenya. Hakuna. Ni hiyo hiyo the reality, hakuna. Hakuna gari inaenda Roysambu, hakuna gari inakuja Kayole, hakuna gari inaenda Kajiado, hakuna gari hakuna, ni mguu. Mguu. Mtu wa jua kali, kula mguu. Na unasemanga ukitembea, 10 bila break, 10 bila break. Leo hii, 10 bila break imeshika uchumi. Tujue tu kusema tu kweli. Sasa kabila gani wameshika uchumi? Ikuwe in terms of transport. Kila kitu. Hata hizo maduka magoons walikuwa wanalinda tao. Wametulia. Wale watu wa 10 break, kama uko na magari zenu, andika tu. Sijawahi hata gari imeandikwa hapo hapo tu. Andika mabango weke hapo. Leo peke yake, andika 10 bila break, polisi watakubali uingie na watu huko ndani. Umeona? Watu 10 bila break, hakuna. Wanaongea ni matako tupu. Hakuna kitu wako nayo ndugu yangu. Watu wako bure. Bure, mdomo ndio. Kweli, leo ndio nimekubali Ukuyu wameshika uchumi ya Kenya. Na wakisema ngwek, waseme tu ku, ku, waamue waseme tu ku, ku. Saa hii, Wakenya watakula mguu kama swara. Wangapi watafika kazi? Magari zao saa hii ziko kwa garage, zinalala, kesho asubuhi. Walisema ni Saba Saba, siku ya kwenda hapo CBD. Eh? Yaani, thibitisha, just confirm mahali huko, ujue hao watu. Hata hiyo 10 bila break hakuna kitu inaweza, yaani inaweza tingisa hata Kikuyu hata moja. Hiyo 10 bila break, hao watu walijipanga. Sisi pia tujipange. Tujue sisi pia tuna, hakuna hata gari inaenda nyumbani leo. Kama hata leo ulikuwa na harusi unaenda Luland, enda uangalie kama kuna gari inaenda. Afya Center hakuna gari. Country Bus hakuna gari. Watu wamekwama na mzigo yao. Watu wamekwama Country Bus na wanasema 10 bila break. Wakikuyu. Watu kutoka Central, congratulations. Kweli wameshika uchumi ya Kenya. Hakuna gari, watu wanatembea na mguu kama swara. Na unasema 10 bila break, unataka una revenge nini? Nini huko bana?